Akiongea mara baada ya kuwasili kwa madaktari hao, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa Dr. Alfred Mwakalebela amesema kuwa kuna uhaba mkubwa wa madaktari bingwa wakiwemo madaktari wa afya ya akili.
Magonjwa ya akili, wataalamu wa magonjwa ya akili tuna uhaba mkubwa. Kwanza hatuna daktari aliyebobea katika fani hiyo, lakini hatuna, kwa mfano wao wameongozana na saikolojia tiba, wameongozana na wataalamu wa mashine ya kuangalia ubongo unavyofanya kazi, wanaita EEG. Hiyo mashine sisi wengine hatujawahi hata kuiona, lakini wao wamekuja nayo, kwa hiyo watatusaidia sana. Lakini mbali na hawa vile vile tuna ugeni wa madaktari bingwa wengine wa afya wa magonjwa ya pua, koo na masikio ambao nafikiri wananchi wa Iringa wamezoea sana kuwaona wakija mara kwa mara. Daktari wa njia ya mkojo ambaye atatoa matibabu ya njia ya mkojo. Vile vile kuna daktari wa mifupa ambao watatusaidia kwa wagonjwa ambao wanapata matatizo ya mifupa kama ajali.
Damas Mlaki ni daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili kutoka Taasisi ya Afya ya Akili Tanzania, zamani Mirembe, amesema timu hiyo imekuja na wataalamu wa kutosha wenye uwezo hasa katika sekta ya afya ya akili.
Timu yetu kidogo ni ya pekee kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukawapata wataalamu kama hao kwa Tanzania hii na niseme Afrika Mashariki na Kati. Hatuna mtaalamu ambaye amebobea katika afya ya akili, mfumo wa fahamu au neuropsychiatrist. Mtaalamu huyu yupo katika Taasisi ya Taifa ya Afya ya Akili na ndiyo pekee ambayo anapatikana kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kwa Iringa ni fursa ya pekee kwamba wananchi watapata huduma ya kibingwa bobezi kutoka kwa mtaalamu huyu.
Jumla ya madaktari bingwa 15 wamekuja kwa ajili ya kutibu wagonjwa na watakaa kwa kipindi cha wiki moja. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.